Mwanafunzi wa kidato cha tano Esther Noah wa shule ya sekondari Pandahili aliyepotea Mei 18 ya mwaka 2023 amepatikana katika chumba cha kupanga cha Mama Abduli kilichopo maeneo ya Ifisi Mbalizi mkoani Mbeya, na imebainika kuwa alipelekwa hapo na muuza mkaa aitwaye Baba Jose na kusema kuwa huyo ni mke wake, hivyo anaomba hifadhi. Baada ya siku mbili angemchukua ili wakaishi wote. Kamanda polisi mkoa wa Mbeya amesema kwamba Baba Jose baada ya kukaa na mtoto huyo kwa muda alienda kumpeleka kwa Mama Abduli na kuahidi ya kwamba atakwenda kumchukua siku atakayopata chumba ili wakaendelee kuishi kwa pamoja. Akiongea ofisini kwake ambapo binti huyo amepelekwa akiwa na mama yake, mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Homera ametoa rai kwa walimu wa Pandahili kupunguza kasi ya kuchapa viboko wanafunzi, kwani ni miongoni mwa sababu inayoelezwa kuchangia mtoto kukimbia shule. Taarifa kutoka Mbeya juu ya mwanafunzi wa kidato cha tano Esther Noah wa shule ya sekondari Pandahili. Mimi naitwa Mika Ndaba, endelea kukaa nasi kwa taarifa zaidi.
Amepatikana leo Juni 23 mwaka huu majira ya saa 5:30 asubuhi huko katika maeneo ya Ifisi katika mji mdogo wa Mbalizi, baada ya timu ya makachero kutoka ofisi ya kamanda wa polisi mkoa iliyokuwa inaongozwa na mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai mkoa wa Mbeya, akiwa na hao makachero waliobobea wa fani zote cyber crimes pamoja na uchunguzi mbalimbali wa maandishi pamoja na uchunguzi wa matukio, waliweza kufuatilia taarifa hizi ambazo zilikuwa zimefika katika ofisi ya mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai pamoja na ofisi ya mkuu wa mkoa pamoja na ofisi yangu mimi kamanda wa polisi wa mkoa. Baada ya kupewa taarifa hizi, waliweza kufika maeneo hayo na kufanikiwa kumpata mwanafunzi huyu akiwa katika chumba cha kupanga cha mwanamke mmoja ambaye anaitwa Azurati Abdul au Muhammad mwenye umri wa miaka 24. Huyu ni mfanyabiashara wa genge na ni mkazi wa Ifisi pale Mbalizi. Kwa mujibu wa maelezo ya Azurati Abdul Muhammad ni kuwa binti huyu aliletwa kwake na kijana mmoja ambaye alimfahamu kwa jina moja tu la Baba Jose, ambaye ni mteja wake, huwa anamletea mkaa kwa magunia kwa kuuza pale gengeni. Kwa hiyo alipomleta huyu binti takriban kama wiki mbili zilizopita, aliweza kumweleza kuwa huyu ni mke wake, ametoka naye mkoani Morogoro. Kwa hiyo anaomba amuhifadhi au ampe hifadhi kwake hapo, na yeye anaendelea kutafuta chumba cha kuishi na au cha kupanga, na pindi akipata hicho chumba basi ataweza kuja kumchukua mara moja. Kwa hiyo huyu binti Azrati Abdul Muhammad alichofanya ni kutaka pia kumjua huyu mtu ambaye anakabidhiwa kwa jina. Alimuuliza jina lake, huyu binti anaitwa nani? Yeye binti alisema anaitwa Erika. Kwa hiyo akawa anajulikana sasa kwa jina la Erika kwa yule mtu ambaye amekabidhiwa kumtunza, na kwamba ametoka Morogoro. Kwa hiyo ameendelea kukaa kwenye huo mji wa huyo mama au huyo dada mpaka hapo makachero walipofika kwenye huo mji kufuatia ule ufuatiliaji walikuwa wanaofanya.
Unajua wako baadhi ya walimu kwenye shule wanawatreat wanafunzi vibaya. Sasa mimi nitoe onyo pia kwa shule ya Pandahili. Mnapiga sana watoto viboko. Hebu punguzeni hiyo spidi. Kwa sababu ukipiga sana viboko mtoto anaingilia plan B, anakwenda kuangalia anaishije. Anaamua kwenda kwa mwanaume tu. Sasa na nyie mkuu wa shule uko hapa. Punguzeni trend ya kupiga viboko wanafunzi kupita kiasi. Mtawafanya watoto wasipende shule, na shule yenu ina sifa nzuri, inafundishwa vizuri, watoto wanafaulu vizuri. Sasa ukiwa unapiga sana viboko na huyo mwalimu wa nidhamu, maana yake ni kwamba naye tutaendelea kumfanyia uchunguzi. Maana yake lazima tumfuatilie kuweza kujua kwa nini wanafunzi wengi wana shout kwamba huyu mwalimu kwamba ni mkorofi. Maana yake tunataka tujue ukorofi wake uko wapi, ni wa aina gani. Lazima tujiridhishe. Lakini kwa maana ya ujauzito tumepima hatua za awali, imeonekana ipo negative. Lakini ukipima cha masaa cha siku moja kinaonyesha kwamba kiko katikati. Kwa hiyo kiko neutral. Kwa hiyo tutampima tena ndani ya siku 5 kujiridhisha kama ana ujauzito au hana ujauzito.
Lakini pia bado tunamtafuta huyu Baba Jose kuhakikisha kwamba tunampata na tunamchukulia hatua. Pamoja na hao wengine pia tutahakikisha kwamba tunafuatilia kwa kina ili kuweza kujiridhisha kwamba kwa nini huyu binti alitoka shule. Na bado tunaendelea naye na mahojiano naye kwa sababu hii halijaisha mpaka mwisho kabisa.
Kwa majina naitwa Happy Yobu, nafanya kazi Mbeya DC kama afisa elimu watu wazima.
Huyu ni nani kwako?
Esther Noah Mwanyilu ni mtoto wa mdogo wangu, mimi ni mama yake mkubwa. Ninaye mimi toka ana miaka 2. Ninaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Namshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan. Namshukuru Waziri Mkuu. Namshukuru Mkuu wa Mkoa na kamati nzima ya ulinzi na usalama wa mkoa kwa kuweza kufanikisha kupatikana kwa binti yangu Esther Noah Mwanyilu. Kwa leo sina la kusema. Siku 38 hizi sina la kusema. Nashukuru vyombo vya habari. Nashukuru mitandao yote iliyosaidia kuposti huku na huku mpaka kufanikisha kupatikana kwa mtoto.